Ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ni tatizo kubwa katika tendo zima la ujifunzaji mashuleni. Tukiangalia wanapofanyiwa pengine kitendo cha kukeketwa, watoto wa kike hutumia muda mrefu kuuguza vidonda wakiwa nyumbani na kupoteza muda mwingi wa masomo. Lakini watoto hawa pia hawatimizi ndoto zao, kwa sababu wanapoenda kufanyiwa hivyo vitendo kule, wanafundishwa mambo ya kiutu uzima kabla ya umri wao, na kujikuta watoto hawa wanakimbilia wengine kuolewa na wengine pia kutoithamini shule kwa ujumla. Kwa hiyo tumefikia wakati tunakuwa na wakati mgumu sana katika kuwarudisha kifikra hawa watoto ili waweze kuipenda shule na kuona kile kitendo hakifai, hususan kwa jamii zinazofanya matukio kama yale.
Na hii ya kusema hawa watoto wanaonyanyasika kijinsia, ni kweli haya mambo majumbani kwetu yapo, yapo kabisa, si uongo, ni kweli yanatendeka, kwa sababu watoto unakuta wengine wanatendewa vitendo kama hivi vya kikatili, lakini mwisho wa siku inakuja kubainika kwamba ni fulani ndiye aliyemfanyia kitendo hiki. Unaweza ukakuta wazazi au walezi wa yule mtu aliyefanyiwa kitendo kama hiki wanaogopa kwenda kwenye jeshi la polisi kutoa ushirikiano.
Changamoto nyingi zinatokana na mifumo dume, lakini pia mila na desturi. Sasa hivyo vyote ukichanganya vinamsababisha mwanamke au mtoto wa kike kupata changamoto, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama jamii haijaelimika, kama masuala ya elimu, masuala pia ya kusaidiana katika familia, kuhakikisha kwamba pia mahitaji ya familia yanapatikana. Kuna maeneo mengine anakuwa ameachiwa mama, kitu ambacho kinamuongezea mzigo, lakini pia kunamletea changamoto za kila siku katika malezi ya watoto wake na jamii inayomzunguka.
Lazima tubadilike, lazima tutambue nafasi tulionayo, na ni lazima tujijue wajibu wetu. Na haya yote ya kutelekeza familia yanasababishwa na mimba za utotoni na hizo mimba mashuleni. Jamii inakoelekea wilayani Bunda sio kuzuri. Lazima hivi vitendo, wawe viongozi wa ngazi zote, tushirikiane kuvikemea na kuvifuatilia na kuvilani na kuviweka hadharani na kuvikomesha.
Jitihada hizi za elimu bila malipo zitakuwa na manufaa endelevu kama ukombozi kwa watoto, kama wataweza sasa kujikita kwenye kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mafanikio yaliyopatikana Bunda katika utekelezaji wa mpango kazi wa kutokomeza ukatili ni ongezeko la utoaji wa taarifa za matukio haya katika madawati ya polisi. Changamoto imebaki ni namna mashauri haya yanavyoshughulikiwa kwa haraka, kusiwe na ucheleweshaji wa upelelezi jeshi la polisi na mahakamani, ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo ni eneo. Eneo la pili, katika uwezeshaji wanawake kiuchumi, tunaona wametumia zaidi ya milioni 500, na hili limeongeza wigo mpana wa kina mama kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali, kuweza kutoa mahitaji yawe ya sare za watoto, mahitaji majumbani.